Refresh.
Mimi Mars yupo mjini, ladies and gentlemen, na ngoma yake pia ipo mjini, Lala featuring Marioo. And of course tunafahamu hii inakuja baada ya ukimya wake wa miezi 7, na walimwengu wanasema ukimya unasababishwa na vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Of course yupo kimya kwenye upande wa muziki, lakini hayupo kimya kwenye upande wa tamthilia, hosting as an MC na vitu kama hivyo. So bado tunamsikia, lakini kwenye muziki tu ndo tulikuwa tumemiss. Sasa leo kwenye Refresh amejibu kuhusu hilo, lakini pia the fact kwamba ana vitu vingi ambavyo anafanya sasa hivi katika sahani yake, ana muziki huku, ana host, anaigiza, inamchanganya kiasi gani na inakuwa ngumu kiasi gani kwa upande wake, and anaweza vipi kumanage kufanya vyote hivyo kwa wakati mmoja. Lakini pia issue ya msanii wao Brian Simba kutoka record label ya Mdee Music, inasemekana sasa hivi hayupo tena. What's up?
Huwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa kila moja inabidi uipe muda wake. Na kwangu mimi Jua Kali ilikuwa imekaa front zaidi na nisingetaka kuchanganya, lakini pia nilikuwa nataka tu kuchukua muda kabla sijatoa mziki tena ili niweze kufocus na kujua nafanyaje, maana sasa hivi game limekuwa amazing. Wasanii wa kike wapo wengi ambao wako wazuri na wanafanya kitu kizuri sana. So sasa hivi nimefanya taratibu mzuri, kwa hiyo sitakuwa kimya sana kwenye mziki, inaweza ikawa ni back to back, lakini pia natarajia kutoa EP yangu mwaka huu, so mambo mazuri.
Mwaka huu.
Yes.
Lakini hatujui mwezi wala tarehe, ndio hivyo bado.
Tarehe mimi nazijua na mwezi naujua, lakini kuambia nyie ndo bado kidogo. Yes.
Shemeji anaimba Rotimi, tutegemee collab yote na Rotimi au collab yote na dada ikarudi, sababu sidhani kama mmefanya collab yoyote serious na dada.
Hopefully kinaweza katokea. Yes.
Kingine ambacho pia ningependa kufahamu ni kuhusiana na Mdee Music. Alikuwepo kuna msanii anaitwa Brian Simba kwenye Mdee Music, lakini aliondoka na inaonekana kwamba interview alizozifanya inaonekana kama Mdee Music baada ya Vanessa kuna nini ikawa kama userious fulani haupo. Wewe uko busy, Vanessa yupo kama vile ina nini. Kuna ukweli wote au aliondoka kutokana labda na utovu wa nidhamu? Kuna vitu gani vilikuwa sababisha hadi Brian Simba kuondoka Mdee Music?
Mdee Music na Brian Simba walikuwa na contract na kuna vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa kwenye contract kwa ajili ya yeye kufanyiwa, na vitu vile vilivyokamilika, hakutaka ku renew contract, alitaka aende akaanze yeye mwenyewe. Kwa hiyo hauna ulazima wa kumlazimisha mtu kubaki kama ameona tayari ameshapata sehemu sahihi ya kwenda, tulimruhusu. Yes.
Amevunja mkataba maana au mkataba uliisha?
Uliisha, mkataba uliisha. Yeah.
Kwa ameondoka free kabisa.
Yeah. It's free, afanye anachokitaka na bado tunaendelea kumpa support. Sio kwamba eti kwa sababu kaondoka Mdee Music ndo hatuongei naye au hatushirikiani naye katika vitu vyake, hapana. Yeah.
Tutegemee msanii mpya kwenye Mdee Music au itaendelea tu kwa Mimi Mars na Vanessa kutokana labda mtaki kuamini tena katika vijana? Kama sasa vijana tunawaamini, tunawapush, lakini baadaye wanatusaliti.
Kwa sasa hivi tumebaki tu mimi na yeye mpaka muda utapofika wa kutaka kuweka msanii mwingine, then tutawajulisha.
Ding ding dong, moyo wangu ding dong. Yani kwa kasi ya dunda mapigo. I wanna sing you a song, hear this song. I wanna make this your favorite song. Hola, hey.
Sasa Mimi Mars bwana, nakumbuka ulisemaga kuna moja kati ya kauli zako ambazo zimeshikiliwa sana na walimwengu kwamba oh, mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume wa kibongo. Mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume anayefanya muziki. Lakini sasa mbona mambo ni bulbul na Toto Badi? Marioo, tell us what's up?
Kwanza nilikanusha hilo neno, kama mnakumbuka vizuri, wamefuatilia interview zangu, nilikanusha na nikaomba Watanzania msamaha kwa sababu wengi walikuwa wame take offense. So nilisema vile kwa sababu nilikuwa nina hasira kipindi hicho na ni Mtanzania ndo alisababisha. Kwa hiyo yale yalikuwa ni maneno ya hasira na ndio maana niliona ni sawa niombe msamaha. Mimi na Marioo hatupo kwenye mahusiano. Tuna mahusiano ya kirafiki ambayo ni mazuri, na hisi hicho ndo kinapelekea watu kusema kwamba tuko kwenye mahusiano. Yeah.
Watu wengi wanashindwa kuamini kuhusiana na hilo, wasema mnaficha afu baadaye vitu vinatokea. Tusitegemee.
Sijui. Unajua huwezi kujua urafiki sometimes huko mbeleni mambo yakikolea mambo yanaweza kuwa ni mazuri, lakini ikitokea mtajua because nadhani sisi wenyewe ndio tutakuwa wa kusema, lakini kwa sasa hivi hamna kitu.
Upo single, upo
Oh no, nipo kwenye relationship. Yeah.
ambayo ni mtu ambaye hajulikani.
Ni mtu tu Mtanzania mmoja.
Maarufu.
Hapana. Hapana.
Jamaa fulani tu, bosi fulani.
Yeah, amechill tu.
Lakini if you recall, tangu mwaka juzi tumuone Mimi Mars akiogelea kwenye swimming pool nyumbani kwa Diamond Platnumz, na akatuahidi kuna ngoma baina yake na Diamond ambayo inakuja, ndo ambayo of course iliwafanya kuwa karibu and kuweza kuspend such a time together. So iko wapi hiyo ngoma nani dada yetu?
Sisi tulikuwa hatuna ukaribu. Ile ilikuwa ni kazi na itapotoka itatoka. Tuendelee tu kusubiria. Yes.
Ulimhadisia Marioo baada ya swimming pool nini kiliendelea mpaka anasema inamuumiza sana hiyo kitu?
Sidhani kama nilihitaji kumwelezea chochote kusema ukweli, yeah.
Si mwanao story zile.
Sikujua chochote muda huo kwamba kusema eti ataumia au nini, sidhani. Mimi mwenyewe nimekuja kujua juzi alivyoweka kwenye story yake kwamba ile swala limuumiza. Hakuwahi kuniambia.
Hizo story za swimming pool zinakudisappoint sana, kama vile Marioo alivyoenda kwenye nani Insta story kujibu maswali ili kudisappoint.
Kwa nini disappoint?
Kwamba amenichukuliaje mtu?
Hapana, as in disappoint. Yeah.
Ndio inamaanisha kwamba Mimi Mars hata kuja kudate na mtu ambaye hana kipato, kutokana na hata Marioo alivyoimba kwenye ngoma yake kwamba bwana nitajenga swimming pool kwa sababu unapenda kuogelea.
Siamini kama kuna mtu ambaye atataka kuja kunifuata mimi akiwa hana kipato. Tuanze tu hapo. Kwa hiyo sidhani kama nitakutana na huyo mtu, ya. Tuanzie hapo because I'm sure mpaka huyo mtu kuweza kunifikia tukawa na ukaribu, yeye mwenyewe anajielewa. Sio hata kama sio tajiri lakini anajielewa na kuna biashara anafanya, mishe zinaenda. Yeah.
Refresh.